Muhemo.
Dismas Asiri Muhemo.
Hapo ndipo.
Huyu bwana alinitumia rafa akanambia, Hasani, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Radio 47 Bahari Elimu. Naomba tu nije nisalimu jamani nikienda nyumbani. Nairobi umekuja lini?
Nimekuja Jumatatu ya.
Kwa shughuli za
Nimekuja shughuli moja hapa, nilikuwa kuna jamaa alikuwa ananiambia niende ugaibuni kule. Ndio maana yake nimekuja kumuona.
Unaenda wapi? Qatar ama Dubai?
Hiyo baadaye.
Dubai. Kwa hiyo lakini umemaliza shughuli.
Karibu nimemaliza, karibu narudi nyumbani, hata ilikuwa kama leo.
So ughaibuni unakwenda kikazi.
Kikazi ya.
Nchi umebana. Hutaki kutuambia ni nchi gani?
Nitawaeleza tu.
Ni nchi gani?
Kama Uganda.
Canada.
Oh, Canada.
Yeah.
Naenda naye.
Oh, mwalimu una visa?
Naenda naye.
Store wewe utamshika mfuko.
Nitasema tu si yeye anataka naende, ni mimi.
Nyumbani unakoelekea umesema itabiri sasa usafiri nyumbani ni sehemu gani?
Naenda kule maeneo ya Vihiga, eneo bunge la Hamisi.
Hamisi. Masafa ya Kisumu hayo.
Shiro Ward.
101.
Ama Webuye.
Mia moja,
101.2.
9.
102.9 ya.
Yeah, hiyo ni ya Kisumu.
Masafa ya Kisumu ya.
Yeah, ni Afrika Vihiga.
Kisumu inafika. Kisumu inachapa paka.
Mwalimu Sakwa usiongee, una mic. Mic ni hii. Sasa unazungumza tu ni kama uko vijiweni tu wanywa busaa.
Naam, Kisumu inachapa inafika Luanda
Ngoja. Masafa ya Kisumu yanafika Vihiga.
ni 10.
Unajua sasa Kisumu inachapa. Ni nini hii?
Unachokitafuta kitakuramba. Hassan, unachokitafuta kitakuramba na ukijui.
Miwa.
Mwalimu Sakwa. Wajua maisha yangu ya hatari.
Unachokitafuta kitakuramba Hassan.
Kwa vitisho hivi DCI, wajua ni hapa hapa Kiambu Road.
Haina neno.
Si mbali na Muthaiga North.
Au unachokitafuta kwangu kitakuramba.
Kwa hiyo Dismas, karibu sana Radio 47. Huko mnaipata vizuri?
Clarity iko sawa kabisa.
Iko sawa.
Yeah.
Studio unazionaje bwana?
Mandhari mazuri naangalia.
Angalia unaweza tazama mpira Arsenal Man City pale, Barcelona Real Madrid pale,
Oh, hizi zote ndio mna
Napoli Juventus hapa.
hapa ndio unafanya. Oh, yeah, sawa.
Naona ni kwa nini unaenda Canada wewe. Kwa hiyo una ujumbe gani kwa mashabiki wa Bahari ya Elimu Radio 47?
Kipindi kizuri na hata inashinda kuongea lakini tamu sana.
Naona unatokwa na machozi. Hukutarajia utafika studioni?
Sikutarajia manake kuingia Radio 47 hata kukutana na Hassan Mwana Ali ni kama kuingia mbinguni jamaa.
Kwa nini? Hapana.
Naomba
Hapana.
Ukweli, ukweli.
ufafanue hapo.
Hapana. Hapana, ni mtu tu wa kawaida. Wewe usio na wasiwasi.
Anajieleza.
Hasani kumkuta rahisi ni kama kuingia ikulu tuseme.
Si rahisi.
Naomba urudie tena hapo. Nimesimama.
Kwa wewe ndio unawachochea
Naomba urudie.
Tilia mkazo.
wasikilizaji.
Hakuna, rudia, umesema kukutana na Hassan
Ndoto yake imetimika leo, yani kiufupi.
Hasani Mwana Ali kukutana na yeye ama kumwanga, ama kupata na yeye ni kama kuingia.
na simu.
Ni ile tu huja hapa Radio 47. Nipo sana mimi, ukija utaniona. Ona umekuja leo umeniona. Umekuja umeniona.
Kwanza mara ya kwanza Hasani, kwanza Hasani mara ya kwanza nikikupigia simu uniambia, vipi wewe?
Amekuja mara ya kwanza na
Umepiga simu mara mingi wewe? Vipi?
Amekuweka paruanja.
Lakini mbona ulipiga piga simu wewe nawe?
Nilikuwa najaribu kusumbua ndio manake nije niingie hapa Radio 47.
No, huyu bwana alipiga simu sana, nikashangaa hapa nyumba imeshika moto nini. Baadaye akanitumia arafa nini yupo, lakini atakapitia kabla kurudi nyumbani, nikamwambia njoo, alikuwa hajaona arafa. Sikuzungumza kwa namna unavyoiweka, nilikuuliza tu mbona umpiga sana simu, usipige sana.
Hebu alisemaje?
Hasani mzuri kweli.
Ana salamu hapo.
Kweli mgeni kumpokea kujitongea.
Nashukuru. Wa kwanza kabisa kwa salamu zangu
Salimu watu nyumbani.
ndamsalimia Mwalimu Salwa Abu
Abubakar. Yupo Maseno Educational Center.
akiwa kule Maseno. Assistant chief wangu ule wa area ambaye tunapakana naye anaitwa Hilary Serede. MCA Kabwaring Ward anaitwa Hassan Kagoni. MCA Muhiga kutoka Shamakhokho Ward. Former MCA ule karibu aniachie kiti namjua sana, rafiki yangu wa karibu sana anaitwa Butia Nixon. Brian kijana yake Brian Butia. MCA wangu sasa mwenye aliniangusha sasa.
Uligombea?
Mara tatu. Mara tatu.
Hii ya 2022 imekuwa ya tatu.
Sasa ungenipigia simu kabla ugombee ningekushauri. Najua ni kwa nini unaanguka. Kupigia pigia simu wapiga kura.
Anaitwa Bob Mwashi. Mamangu mpendwa kabisa nampenda, ambaye nampenda sana sana. Ameniweka mpaka sasa hivi nimeingia Radio 47 kwa uwezo wake. Anaitwa Erinita Muhemo aka Shitamu Shinulu. Ruben Simani ambaye tunakaa na yeye kule ni daktari kule Serem. Reno Care Medicare. Guru Stars. Mwalimu wala bin wala jamii. Huyu mzee namponza sana huyu mzee. Mluya Webuye.
Unamponza ama unampenda ama unampeza? Wewe naona ni kwa nini kura ulinyimwa. Haya, malizia orodha ndefu.
Mluya Webuye, James Kisike, Alfred Songoi, Anyika Wabutiti na mheshimiwa mjumbe wa Hamisi Daktari Charles Gumini Gimose. Najua yuasikiza sasa hivi manake nilimwambia nakuja hapa. Sasa wanasikiza.
Unatembea sana kwa wanasiasa.
Mimi mwanasiasa.
Uligombea, sikujua.
Mara ya kwanza 2013
ukawa watatu.
Niko watatu ya umejua vipi wewe?
Na kuona tu mtu watatu tatu anakaa. Alafu mwaka ulo chaguzi uliofuatia ulikuja ukawa pili.
2017. 2017 lisukumwa nyuma. Huyu jamaa anaitwa Nixon Butia na alikuwa mzito huyo.
Michuzi anayo.
Huyo mchuzi bwana.
Na hiyo mwisho
Ya mwisho sasa tulikuwa watu 11.
Ukamaliza.
I was position 5 out of 11.
Congratulations.
So unaona mahali.
You are a winner, you are a leader.
So, kidogo kidogo nasonga songa.
Congratulations.
Hukuanguka, mwenye alikuwa ndiye alianguka.
Wenzako ndio hawa wanajitosha kwenye debe.
Ndio namwambia hakuanguka.
Wewe ni kelele tu kwenye vyombo vya habari huko. Karibu sana baba, jisikie nyumbani.
Mimi
Haya, kwa sekunde mbili watu wa nyumbani unawaambiaje kwa lugha nyumbani kwamba umefika studioni Radio 47 umeona Mwalimu Sakwa na usumbufu wake Tomkins na Hassan, kwa lugha nyumbani unawaambiaje watu wa Vihiga?
Bandu bingo ndizinduke Radio 47 mamuhuratsa Radio 47. It's now a reality. Oh, ni kirikali sasa ndakhatukha mu Radio 47. Na khuli na Hassan Mwana Wa Ali, ndina Tomkins Baraza
Maseneta.
Ndi Mwalimu Sakwa miguru miguru.
Senator.
Miguru miguru. Haya.
Pamoja na wengine nashukuru sana Radio 47.
Asante. Unawaambiaje kwa lugha nyumbani?
Mbaboranga sandi likali munonono.
Huko pia maeneo ya Vihiga zipo sana. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Na naomba Hasani, kuna shule moja hapo na nafikiri mwalimu Baraza atakuleta huko siku moja. Kaimosi Girls. Iko karibu tuna university.
Tutaongea, usijali. Huko nitakuja hata bila mwalimu Tomkins.
Kwa heshima sana.
Bwana
Nitakupeleka bwana hapo karibu na Friends Kaimosi University.
Tutazungumza. Mheshimiwa, chukua nafasi yako kae.
Asante, asante.
Bwana Evans.
Naam.
Juhudi ni pato.
Kabisa.
Kitabu chako, wewe ni mkuu wa idara ya Kiswahili.
Naam.
Pale
Wanje.